Leo nataka nikupe siri ambayo hujui. Unapoomba wewe unaweza usahau, lakini Mungu kamwe huwa hawezi akasahau hata siku moja. Unapomwambia Mungu au kama ulishawahi kumwambia Mungu, wewe kulingana na mazingira, hali ya hewa, vitu unavyokutana navyo, watu unaokutana nao, inawezekana kile kitu ukisahau, lakini Mungu huwa hasahau. Hii inanikumbusha nini? Kuna mtu mmoja aliwahi kumwomba Mungu akiwa mtoto kabisa kwamba Mungu nitumie ili nije nikahubiri Injili. Lakini baadaye maisha yakabadilika, choices zikabadilika, lakini bado Mungu alimkumbusha kwamba hakika ulinena hichi kitu, na Mungu akaja akamwambia na akamuongoza. Kwa hiyo na wewe nataka leo nikwambie kwamba chochote ambacho huwa unakiongea au chochote ambacho ulishawahi kumwomba Mungu, wewe amini kwamba Mungu alikipokea na yupo anakifanyia kazi. Inawezekana kwa muda huu unaona ni kama hakuna majibu yoyote unayapata, lakini kihalisia Mungu hawezi akasahau chochote kile ambacho ulishawahi kumwambia au kumwomba. Nataka nikupe uhakika kwamba inawezekana ni mtu ambaye umeomba sana lakini unaona kama majibu huyapati, lakini leo ukianza kuamini na ukaondoa shaka moyoni mwako, nakupa uhakika utaanza kuona wokovu wa Bwana ukifanya kazi kwenye maisha yako. Kuanzia leo anza kubadilika. Kuanzia leo acha maswali, acha kumlaumu Mungu, acha kuhisi Mungu hakutendei. Unapomaliza kuomba tu, wewe mshukuru Mungu, mwambie asante kwa kuwa nimepokea na yote niliyoyahitaji sasa nimeshapata. Ukiwa unafanya hivyo, ina maana kwenye ulimwengu wa mwili unaona kama hakuna chochote kinachoendelea, lakini kwenye ulimwengu wa roho unakuwa umeweka sahihi ya kile kitu ambacho unakihitaji. Mungu si mwanadamu na mawazo yake yako juu zaidi ya mwanadamu, na sisi hatuwezi tukajilinganisha na Mungu. Kwa hiyo chochote kile tunachokihisi kama hakiwezekani, kwa Mungu yote yanawezekana. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.